Wa Kenya, murespect Oga Obinna na Eric Omondi. Na mimi ninawaambia na siwaogopi, hata namba yangu pia niko tayari kuwapatia 0759269620.
Uogopi takusalamia ndugu yangu?
Mimi siogopi kusalimiwa. Kwanza mimi nawaambia nyinyi, shame on you. Wacha niwaambie, ache kuchafulia Oga Obinna na Eric Omondi jina. Tuache tu kuwachafulia, maana mtu akijitolea kukusaidia, yeye amejitolea kwa moyo msafi. Na Oga Obinna na Eric Omondi walijitolea kwa roho safi. Bwana, ukiangalia bwana Oga Obinna, mimi hata kwanza mimi nawaambia nyinyi, shame on you. Wacha niwaambie Wakenya, mnafaa mfikirie kabla uongee. Wewe ukiangalia Oga Obinna, wewe unaona Oga Obinna ni mtu anaweza sacrifice huyu kijana mdogo. Ukiangalia Oga Obinna, yeye ndo anainua wale ambayo wako chini. Ni wasanii wangapi wameenda pale kwa Oga Obinna show? Tukiangalia hata demu wa Facebook, nani amemuinua? Umeona demu wa Facebook amekufa? Wacha tuseme hivi, tuache kudanganyana, tuache hizi mbwembwe mbwembwe, tuache hizi mambo yani kila kitu tunataka tu kuitunga. Mimi ile kitu mimi nataka niseme hivi, wewe kama unajua uko na ushahidi kabisa Oga Obinna ndo ameua huu msanii, enda kotini, koti ziko, enda utoe ushahidi, yeye ndo amemuua. Oga Obinna kuwekea huyu Salkido kumwekea mafuta kwa nini ye kwa pikipiki, hiyo ni usaidizi.
Kwa bike, kwa pikipiki.
Mtu kama Eric Omondi kumnunulia pikipiki, hiyo ni usaidizi. Juu hata ukipata, unajua sasa hii wasanii, wacha tu niwaambie ukweli. Unajua wasanii wameingia kwa kitu inaitwa na wanawake.
Wasanii wameingia kwa wanawake.
Wameingia kwa wanawake. Wanawake ndio wanakula pesa zao.
Ah.
Unaona? Ukiona zile wanaona zile zinasema sijui ati mayeng, sijui mayeng mayeng.
Na Salikido walikuwa na make money ndugu yangu wakiwa kwa hiyo group yao back 20, 2019 2020 hapo. Unadhani nini imefanya ikawa eka chini at the same time sahii our trend hakuna watu wana recognize, yani walienda hivyo, wamejaribu mziki irudi hairudi. Unadhani kwa nini labda? Wewe kama msanii, wewe ulikuwa msanii.
Ni hizi marasa kubwa kubwa. Unajua nyash nyashi hizi.
Nyash nyash. Ah.
Unaona? Wacha nikuambie. Mimi naambia wasanii, jaribu kuangalia future yako. Ai, hizi manyashi mnaziona. Bwana, unaonanga zile video wanafanyanga? Hata mimi peke yangu siwezi kaa chini na mamangu nikawatch. Eh? Kwanza umeona hii video imefanywa juzi na Bahati. Umeona, yani ukiangalia ile video.
Lakini si ni usanii, video ikuwe safi, video ikuwe na madiamdiam ndugu yangu, watoto wazuri waweke kwa video, watoto wazuri waweke kwa video.
Bwana. Bwana, angalia watu wenye wanawatch hiyo kitu. Unajua number one, wewe usifanye kufurahisha. Wewe angalia future hii, angalia ni jina gani utaacha nyuma. Unaona, ni jina gani utaacha nyuma. Wewe usifanye tu ati sasa watu wanafurahia wanafurahia. Baba, tuko na watu umri tofauti. Unaona? Wazazi wako wao wanaweza kawa watch hiyo video. Kwa hivyo ile kitu mimi nasema hivi, wasanii wa Kenya, shida yenye mko nayo, mumeingia kwa raha. Mumeingia kwa raha, na hii raha ndio inawamaliza. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, mambo ya kuharibia Oga Obinna jina, mimi nasema ninawakomesha. Maana hii Kenya sisi tunajua kitu kidogo tu wanaipikanga mpaka inakuwa kitu kikubwa. Inakuwa kitu kikubwa. Sasa hii hata vitu zenye zinaendelea unashangaa. Sasa mimi nasema hivi, ndugu yangu, umeninunulia mafuta, umeniwekea kwa gari, ilikuwa imekwama, nilikuwa mfuko yangu imetoboka. Unaona? Sasa mimi nikienda huko, Si wewe umeniwekea mafuta kwa gari?
Yes.
Si umeniacha mimi niende?
True.
Wewe unahusikana wapi na kuniua?
Ha?
Maybe ni mimi nimeenda pale nikafanya vitu zangu, maybe nilikuwa nimelala kwa steering ama nini.
Mambo ikafanyika mbaya.
Mambo ikafanyika mbaya. Maana ajali haina kinga. Unaona? Bwana, ukiangalia Oga Obinna kuna jamaa, unaona hapa Jivanji. Oga Obinna kuna jamaa mwenye anatembea akifundisha watu ambao ile mambo na constitution. Si ametokea hapa kwa Oga Obinna ndio amemuinua.
Yes.
Huyo jamaa saa hii, unajua huyo jamaa ana manage kujilipia nyumba, ana manage kujivalisha, ana manage kusaidia hata wazazi wake na hata ndugu zake walio nyuma yake. Unaona? Na imetokana wapi? Kwa Oga Obinna. Mbona yeye tujasikia amekufa? Bwana, wacha tuseme, tuambiane tu ukweli.
So unamaanisha kinywa cha mbwembwe.
Wakenya waache mbwembwe. Angalia demo wa Facebook. Yeye hata najua demo wa Facebook hiyo kitu amekasirika. Haiwezi kubaliana tena.
Juu Oga Obinna alimshika mkono unamaanisha.
Oga Obinna ndo ameshika demo wa Facebook mkono. Demo wa Facebook tukiona akichangia mpaka na kina Sonko ni kina Oga Obinna.
Imetokana na nani? Na Oga Obinna. Kwa Oga Obinna, hata ndugu yangu hapa Jacaranda amepatana huko na nani? Na Sudi kupitia nani? Oga Obinna. Oga Obinna ameshika mpaka Kimbikimbi, kina Kimbikimbi ni Oga Obinna. Oga Obinna yani Oga Obinna anainua.
So kwa hivyo kulingana na unamsema watu waache kuongelea Oga Obinna vibaya.
Waache kuongelea Oga Obinna vibaya. Mimi hiyo kitu sifurahii.
Wa respect Oga Obinna.
Wamrespect, maana yeye ako hapo kusaidia na ako hapo kuinua wale wako chini.
Sawa.
Okay, mimi nataka niseme hivi. Wakenya, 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 nimewaita mara ngapi? Mara tatu. Murespect Oga Obinna na Eric Omondi. Na mimi ninawaambia na siwaogopi, hata namba yangu pia niko tayari kuwapatia 0759269620.
Uogopi tukusalamia ndugu yangu.
Mimi siogopi kusalimiwa. Kwani hii kusalimiwa sina, hata nikitoka hapa nitasalimiwa hata na mtu kwa njia, hata na bibi yangu kwa nyumba. Salamu hii, salamu tu. Bwana, acha nikwambie, tuache kuingia kwa kitu inaitwa tu ati vitisho vya shilingi 10 bwana. Wakenya nataka niseme hivi. Na nasema mara tatu, Wakenya, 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 mu respect Oga Obinna. Oga Obinna ye alitaka kusaidia huyu Shaldido. Anajiita Shaldido huyu msanii, unaona? Shaldido. Na Oga Obinna alitaka muinue juu ukimwangalia hata yenyewe alikuwa ameshafifia kimambo na muziki na hakuna mwenye anamsaidia. Kwa hivyo Oga Obinna alikuja kama helper, unaona? Kwa hivyo mimi nikisimama hivi nikisema Wakenya mumheshimu Oga Obinna, mumrespect Oga Obinna na Eric Omondi, mumrespect. Hii naye nawaambia nina demand. Hakuna mambo na begging hapa. Murespect Oga Obinna na Eric Omondi. Na mimi siogopi kuambia. Hata namba yangu nawapatia ni 0759269620. Siogopi. I'm here to speak the truth and I will open my heart to speak the truth.